Jean Gilbert anakwenda kurusha mpira kuelekea katika lango, anaitwa Jean Gilbert Byiringiro, akimbia ule mpira kwa uzuri sana, akanambia twenda Sekiganda Leonard. Leonard Sekiganda anabambatiza ule mpira unakwenda nje. Mwamuzi anambia Leonard, wewe ndio umeutoa. Hivyo ni goal kick na faida kwa upande wa Gor Mahia. Wanaanzisha ule mpira laka laka Kogaro, naambia tuondoke. Daniel Sakari piga pasi nzuri kabisa kwake Alpha Onyango, anarusha tena ule mpira Kibwage mashariki mwa uwanja. Daniel Sakari anatabariza mpira kwake tena kwa Kibwage, anajaribu kucheza mpira kwa uzuri sana. Alpha Onyango anajaribu kuiacha mali kwake tena kwa Michael Kibwage. Mike Kibwage anajaribu kutambaliza tena ule mpira kwa uzuri sana, kwa kuna kitu anakitafuta Patrick Esombe. Esombe Patrick anapoteza ule mpira sasa, wanaondoka sasa. Haya, Otara, Jibril Otara anawekwa chini na mwamuzi anasema ipigwe follow kuelekea katika lango la Gor Mahia. Kadi ya manjano inatoka kwa Alpha Onyango. Kadi ya manjano inatoka kwa Alpha Onyango. Mwamuzi anasema Alpha, umecheza mchezo ambao sio wa kiungwana. Hivyo moja kwa moja unastahili kuweza kupewa kadi ya manjano. Anaambia weka mpira hapa. Naambia unastahili kuweza kupewa kadi ya manjano. Alpha Onyango, wenyewe wanamuita kiungo punda. Yuko nyuma ya mpira, wachezaji takriban wawili, wote hawa ni wazuri zaidi kwenye kupiga mipira hii ya kutenga. Mlinda mlango Brian Omondi kiwapanga vizuri kabisa wachezaji wake. Nini ambacho anapaswa zaidi kuweza kukiongeza? Dakika 24 zimekwisha ondoka mpaka sasa. Kipindi hiki cha kwanza bado milango ni migumu kwa timu zote mbili. Yuko nyuma ya mpira Dao Rauf ndio mwenye jukumu la kwenda kupiga follow hii. Mwamuzi anaambia kazi ni kwenu APR. Ni mbali mita takriban kama 49 hivi. Anajaribu kupiga tena mpira anababatiza. Alpha Onyango anautambaliza mpira kwake Patrick Esombe. Anadhibitiwa kwa uzuri sana kwa Esombe Patrick. Anajaribu kutana, anaangalia acheze na nani. William Tugi. Rudisha tena mpira nyuma kabisa tena kwa Nshimiyimana. Anabambatiza katikati ya dimba, anajaribu kucheza mpira na ukimbilia Gabriel Otara, anachelewa. Alpha Onyango tena kwake Mohamed Siraji. Wanaondoka Gor Mahia. Mohamed Siraji anakwenda na mpira. Siraji na mpira. Anaweka tena mpira kwa uzuri sana kwa Daniel Sakari, anapoteza mpira bado anaiwahi tena, lakini wanadhibitiwa. Wanacheza hapa APR. APR wanatakata sana. Gilbert Byiringiro weka mpira kwa uzuri sana kwake Madu Zone. Anabisha upande Michael Kibo. Haya, Christian Eshimwe, mpira kwenda kwa mrefu na kwenda moja kwa moja katika himaya ya mlinda mlango wa Gor Mahia Brian Omondi. Dakika ya 25. Ngoma bado ni ngumu, shughuli bado ni ngumu hii. Unarudi mpira moja mzuri sana huko. Ukisikia shughuli bado ni ngumu, basi ndio hii. Timu zote mbili zinaonyesha ni namna gani ambavyo wanahitaji zaidi kuweza kupata matokeo yanayoeleweka. Na kibira bila tena kwa haya Otara na kabira Otara mbele Otara mbele Otara mbele Otara kabira Otara kabira Otara kwenda na mpira. Wewe kule wako mdu chini, mwamuzi anasema nini? Kona. Putana nafasi wazi hapa APR. Kazi nzuri anaifanya mlinda mlango Brian Omondi. Mungu akupe nini? Mungu akupe nini? Michael Amani. Ilipigwa pasi nzuri mno na Gabriel Otara, lakini Michael Amani akashindwa kuweka ule mpira katika kamba na Brian akaenda kutoa ule mpira nje na inakuwa ni kona. Sikiliza kona hii, yuko nyuma ya mpira jezi nambari 8 mgongoni Dao Rauf ndiye ambaye amepewa nafasi ya kwenda kuchonga kona kuelekea katika lango la Gor Mahia. Mwamuzi anakwenda kuwaweka sawa. Ni kona ya kwanza katika mchezo huu. Dao Rauf anaingiza kona moja ndefu na cross, babatiza mpira ule. Bado mali na mambana usindikiza Patrick Sombe, dondosha katika tari. Wanajaribu kukimbilia tena APR. Dauda Yusuf, yanafanyika madhambi, mwamuzi anasema nimeiona. Mwamuzi anasema ipigwe follow kuelekea katika lango La APR. Yuko chini mchezaji mmoja wa Gor Mahia, taratibu kabisa ananyanyuka, jezi nambari 39 mgongoni, Enoch Machaka. Alichezwa madhambi ya Enoch Machaka na mwamuzi anasema nimeiona. Umiliki mpira ni kwa upande wa Gor Mahia. Alpha Onyango anaangalia cheze la nane, mbembe msogeri kwanza hapa. Mike Kibwage cheza ule mpira nyuma kabisa kwa mlinda mlango wake Brian Omondi. Omondi na mpira Brian Omondi anajaribu kudribble, anaangalia upeleke wapi, na gongo mpira moja mrefu kwa mashariki mwa uwanja, Tabareza kuna kotosi mbele kuna mtu. Anasema mako zuri sana mlinda mlango Siluane Alberto. Anautambariza sasa kwa KSB Mara Yunus. Wanaondoka APR mashariki mwa uwanja. Christian Ishimwe weka tena mpira kwa uzuri sana kwake Dauda Yusuf, anapoteza mpira ule, lakini anaambiwa mpira umeutoa mwenye nje na urushwa kule katika lango la APR. Daniel Sakari nzisha ule mpira laka laka tena kwa anapoteza bado na ukimbilia tena kwa uzuri na kwa utuo. Po Okoti anababatiza ule mpira unakwenda nje. Unakwenda mpira kurushwa kuelekea katika lango la APR. Kwenda tena kurusha mpira ni Daniel Sakari. Daniel Sakari anakwenda kurusha mpira ule kuelekea katika lango la APR. Daniel arusha mpira moja mrefu kwa anaondosha mpira katika tali na Dauda Yusuf. Bado mali na bamba tena Kibwage anabamba tisa mpira unakwenda nje. Mwamuzi anasema wanufaika tena ni Gor Mahia. Anakwenda kurusha mpira yule yule, anaambiwa cheza Sakari, anapoteza mara baba tita, lakini mpira unatolewa nje. Na Dao Rauf inakuwa ni faida nyingine tena kwa upande wa Gor Mahia. Anakwenda tena kurusha mpira Daniel Sakari. Sikiliza hiyo, Sakari anarusha mpira moja juu juu tena kuondosha mpira kuna Kotose na Shimi Mara Yunus. Unakuwa ni mpira mwingine tena wa kurushwa kuelekea katika lango la APR. Rusha rusha imekuwa ni nyingi sana. Wao tu wafanye jambo. Daniel Sakari anaambiwa rusha mpira, huwa anarusha mipira mithili ya kona. Daniel Sakari anarusha mpira moja mrefu kwa babatiza kwa Toso na mpira na mabao ndosho mpira katika tari Shimi Mara Yunus, lakini ameiwahi tena kwa Alpha Onyango. Anatambariza ule mpira muda tena kwa anachelewa. Mwamuzi anasema tayari ule mpira ulikwisha kwenda nje na urushwe kuelekea katika lango la Gor Mahia. Anakwenda kurusha mpira ni Christian Ishimwe. Christian Ishimwe anakwenda kurusha mpira ule. Tambariza ule mpira kwa uzuri sana, mdavuta Dauda Yusuf. Anautoa mpira mwenye nje Dauda na anakwenda faida kwa upande wa Gor Mahia. Daniel Sakari tambariza katikati ya dimba kwake Alpha Onyango. Anapiga pasi nzuri sana huko, anajaribu kuzunguka na mpira ule Mohamed Siraji. Patrick Sombe anaikata mari, imefika tena kwa anambia twende, lakini David Okoti ameteleza. Mwamuzi anasema chezeni tu mpira. Jaribu kuguswa tena mali inavishwa mtu taulo. Dao Rauf wanaondoka APR. Anazunguka na mpira tena kwa Dao kwake Gilbert Byiringiro. Weka tena ule mpira kwa uzuri sana kwa Dauda C, Dauda Yusuf. Anajaribu kuiacha mali ile. Imefika tena Christian Ishimwe. Anabesha mpira kwa uzuri sana kwa mashariki mwa uwanja. Michael Amani katikati dimba, Michael gogo mpira kwa uzuri sana kwa Nshimiyimana Yunus. Anajaribu kuitambariza magharibi mwa uwanja. Wanaendelea kuzunguka na mpira ule. Gilbert Byiringiro anajaribu kuisogeza ya kwanza, imefika tena Jibril Otara katikati dimba kwa poteza mpira, anajaribu kugawa upande lakini anachelewa Gor Mahia. Mpira unakwenda nje na moja kwa moja unakwenda mpira kurushwa kuelekea katika lango la Gor Mahia. Nshimiyimana Yunus katoa pasi mkaa. David Okoti wanaondoka Gor Mahia katikati dimba Alpha Onyango. Wao tani anaangalia cheze na nani? Mari imefika tena David Okoti anapiga pasi nzuri sana kumtafuta Patrick Sombe, anachelewa. Dakika ni 31 zimekwisha ondoka. Dakika 31 zimekwisha ondoka, bado milango ni migumu kwa timu zote mbili. Hakuna anayetaka kufungwa. Kila mmoja anahitaji zaidi kupata matokeo. Daniel Sakari mashariki mwa uwanja. Sakari anajaribu kuitambariza mari tena kwa anaondoka na mpira ule. Anachelewa David Okoti, mwamuzi anasema chezeni mpira. Patrick Sombe wanaondoka Gor Mahia. Sombe anajaribu kutoa vipasi, nafasi kwa upande wa Kogalo. Piga chini mpira wa na kwa kona. Mungu akupe nini Patrick Esombe? Alikuwa na uwezo wa kutoa vipasi kwa sababu alikuwa katika eneo zuri sana Jackson Juang na kuweza kufunga. Sikiliza kona hii inapigwa kuelekea katika lango la APR.
Tekeleza kona hii anakwenda kuipiga jezi nambari 2 mgongoni Mohamed Siraji. Mohamed Siraji ndiyo kakabidhiwa jukumu hili la kwenda kuchonga kona kuelekea katika lango la APR. Mohamed Siraji anaingiza kona moja ndefu. Hii shughuli ya Wakenya ndiyo ambayo inatikisa katika uwanja wa Amahoro Stadium. Licha ya kwamba wako wachache, lakini namna ambavyo wameamua kuweza kuwanyamazisha APR. Super super captain Mike Kibwage, iliingizwa kona nzuri sana na Mohamed Siraji, akautwika utosi ule Mike Kibwage na akaenda kuweka ule mpira katika kamba. APR wakawa baki wanaangalia tu ni kama mashahidi wa Yehova. Kogalo Gor Mahia 1, APR 0. Mike Kibwage anawabwaga hapa Apere. Hii shughuli ishaanza kuwa ngumu kwa APR. Wanaambiwa kandanda endelee tena huko sasa. Bodi linatembea, Patrick Sombe anachelewa. Wanasema makozuri sana kwa APR, anapoteza ule mpira, mwamuzi anasema kandanda endelee sasa. Haya, Esombe, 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 Patrick Essombe, goal! Si mtoto kautaka, si mtoto kautaka. Patrick Essombe anawanyanyua Kogalo kwa mara nyingine. Hata hawajakaa vizuri APR kujipanga, wanafanya mistake moja na Patrick Essombe anaweka msumari wa pili. Hii shughuli ishakuwa ngumu sana kwa Rwanda, walikuwa wanakabia kwa macho tuna ngoma inaitika katika kamba. Chuma ya pili Patrick Essombe. Gor Mahia 2, APR 0. Si wameutaka hawa. Ehe. Dakika ni 36. Wanaondoka na mpira tena kwa haya. Akocha na kwenda mpira, Okocha na kwenda na mpira kwake tena mpira kwa tena kuna nafasi nyingine kwa upande wa Gor Mahia. Ondosha mpira katika hatari, mwamuzi anasema kandanda iendelee. Anaambiwa tayari amekwisha jenga kibanda Gabriel Otara. Ambiwa weka mpira hapa. Unatoa Jore Machiri na sema na bado ingine moja. Edin Slivo anasema viko Garo Nyamrithi. Haya, Wanyawe anasema goli 4. Aha, naye anacheka anasema kumekucha. Sio kidogo, dakika 36 mtu kashakubali kuchukua tenga mbili. Unacheza ule mpira juu juu kabisa tena kuna tamariza kuna kototo na kamari kwenye defense Patrick Essombe. Yeye kumtafuta mali ile sasa, mwamuzi anasema chezeni mpira. David Okoti. Alpha Onyango anapoteza ule mpira Alpha. Unacheza ule mpira juu juu kabisa tena kwa anaweka mali kwenye defense Dauda Sei. Anajaribu kumtabariza tena kwa mwamuzi anasema Jibril umejenga kibanda. Anaambiwa Jibril Otara umejenga kibanda. Hivyo ni offside na faida kwa pande wa Kogalo Gor Mahia. Hii ni CECAFA Kagame Cup 2026. Wanaambiwa nyewe chezeni tu, hakuna namna.
Dakika ni 37 hiyo, mpira unaendelea. Shughuli inaendelea. Kanada inaendelea kucheza mpira kwa uzuri sana kwa moja mbili tatu, wanasema boli litembee. Haya, Dawa anakwenda na mpira, anawekwa chini, mwamuzi anasema nyanyuka, cheza boli, nyanyuka, cheza mpira. Wanetu wa Gor Mahia wameamua. Wameamua. Wakenya wakwe hawa kwezangwa. Shughuli ishakuwa ngumu, inajaribu kutambalisha mpira kwa uzuri sana kwa Gibril. Haya, anawekwa chini Gibril Otara, na mwamuzi anasema ipigwe follow kuelekea katika lango la Gor Mahia. Alicheza madhambi Mohamed Siraji. Mohamed Siraji alimcheza madhambi Gibril Otara, na mwamuzi anasema ipigwe follow moja kwa moja kuelekea katika lango la Kogalo Gor Mahia. Dakika ni 38 zimekwisha ondoka. Yuko nyuma ya mpira jezi nambari 6 mgongoni Christian Ishimwe anakwenda kupiga foul ile Christian Ishimwe kuelekea katika lango la Gor Mahia. Gor Mahia amecheza madhambi mara nyingi, mara 7. Sikiliza hiyo, Christian Ishimwe anaingiza cross moja ndefu, ndosho mpira katika tari Mohamed Siraji. Mara dai tena kwa Ishimwe, mara Yunus anaingiza cross moja ndefu kwa Dauda C. Mwamuzi anasema linapigwa acrobatic na kataa. Lakini hata hivyo kibanda kilishajengwa. Dauda Yusuf jaribu kupiga acrobatic ile. Unaitwa Meshaki anasema kwani Thadei anasema ulioa Kenya, sio nilioa, nimeoa. Haya, unaitwa Michael anasema Green Armies. Sofia J anasema Wakenya kumbe wanajua, wakwe zangu hawa wanaujua. Unainua mpira kwa uzuri sana kwa Patrick Sombe katikati dimba. David Okocha anapiga la bora kwa katika kwa Daniel Sakari mashariki mwa uwanja. Sakari bila Sakari, Sakari anawekwa chini, mwamuzi anasema nimeiona. Daniel Sakari alikwenda kuchezwa madhambi na Dao Rauf. Na mwamuzi anasema ipigwe follow moja kwa moja kuelekea katika lango la APR. Anaambiwa weka mpira hapa. Anaambiwa weka mpira hapa. Yuko nyuma ya mpira, amepewa jukumu la kwenda kupiga ni David Okoti. Anakwenda kupiga foul ile David Okoti kuelekea katika lango la APR. Dakika ni 40 zimekwisha ondoka kipindi hiki cha kwanza. Bado Gor Mahia wako mbele kwa mabao 2-0. Yuko David Okoti, hali kadhalika pia vile vile yuko pia na Jackson Juang, anaitwa Jackson Duang. Wote hao ni wapigaji wazuri sana kwenye mipira hii ya kutenga. Sikiliza hiyo, 1 2 3, David Okocha anaingiza cross moja ndefu. Wewe kuna kamata vizuri sana mlinda mlango. Hey. Hey. Siluane Alberto ungemtoka tu ule mpira. Shughuli ilikuwa inaisha.